Somo ambalo tumekuwa tukiliangalia lina kichwa cha somo kinachosema vikwazo vinavyokuzuia usifike kwenye hatima yako. Vikwazo vinavyokuzuia usifike kwenye hatima yako. Nilieleza tena na tena na naendelea kukueleza kwamba somo hili ni maalum sana kwako, likitaka kukusaidia wewe ambaye ulianza mwaka na malengo au uliweka malengo katika umri fulani, niwe nimefanya kitu fulani. Wengine wanasema nikifika miaka 20, 40, 50 niwe nimeshafanya hiki na kile. Na pengine saa hii unasikia somo hili ukiwa nyuma ya malengo yako, na wakati mwingine umejipa deni sana ukiwaza kitu gani kimenikwamisha nisifike pale. Hapa kithiolojia na kwa neno la Mungu ninakuonyesha vikwazo kadhaa ambavyo vikiwepo vinaweza kukuzuia, na tulikwisha angalia vikwazo mpaka jana. Tulikuwa tunaangalia kikwazo cha tano kinachoweza kumzuia mtu asifike kwenye hatima yake, na kikwazo chenyewe kilikuwa kinasema unashindwa kufanya toba inayorejesha mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya wakati wako wa sasa. Lakini naomba niache kwa sababu tuna pointi kama sita pale ambazo jana tuliangalia moja, lakini leo kwa sababu ya jambo lililo mbele yetu tuangalie kikwazo cha sita ambacho kwa sehemu ambavyo nilikiandaa kinafanana kabisa na jambo ambalo liko mbele yetu. Kikwazo cha sita kinachoweza kuzuia usifike kwenye hatima yako ni hiki: unashindwa kumtolea Mungu sadaka. Kumtolea Mungu sadaka kama sehemu ya urejesho wa mahusiano yako na Mungu. Kwa nini unashindwa? Unashindwa kwa sababu ya hali yako ya sasa ulionayo. Unashindwa. Naposema unashindwa namaanisha nini? Tusome kitabu cha Hagai. Hagai sura ya kwanza na tusome mstari wa 4 mpaka wa 11. Biblia inasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Na sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hampati joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkakate miti, kajenge nyumba, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi na kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha mbali. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu nyumba yangu inakaa kuwa gofu, inakaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi kila mmoja wenu anakimbilia nyumbani kwake kuliko na mapambo. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu atoacho nchi na juu ya mwanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Unashindwa kumtolea Mungu sadaka.
Yenye malengo ya kurejesha mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya hali yako ya sasa. Nataka niongelee sadaka kama kitu kimojawapo kinachotafsiri mahusiano baina ya mtoaji na Mungu. Mtoaji na Mungu. Sadaka ni kitu kimojawapo kinachotafsiri mahusiano. Na kabla sijasema, nikwambie kidogo juu ya mazingira ya mstari hii na kitabu hiki. Kwanza, Hagai anaandika wakati wana wa Israeli wametoka utumwani walikokuwa wametumikishwa kwa miaka mingi, na waliporudi Yerusalemu hawana nyumba, vitu vyao vyote vimeharibika. Lakini pia kitu kimoja kilichokuwa kimeharibika ni hekalu. Na akatokea kuhani akawahubiria, akawashawishi kwamba tujenge hekalu. Na watu kwa uamsho ule wakikumbuka namna walivyotoka utumwani, wakasema tuko tayari. Wakajenga foundation ya hekalu. Kukatokea watu wakawaambia, wakawakatisha moyo. Ukisoma kitabu cha Nehemia unaelewa ni watu gani waliwakatisha moyo, kina Sanbalati, kina Tobia. Wakawaambia kwamba ni wakati wenu nyinyi kujijenga kwanza, kwa sababu nyinyi wenyewe hamna nyumba, nyinyi wenyewe hamjasimama vizuri. Kwa hiyo watu wakavunjika moyo, wakaacha kujenga hekalu, wakaenda kujenga nyumba zao, wakatamalaki kwenye mashamba yao, wakatafuta ili maisha yao yaende, na baadaye wakikaa vizuri ndio warudi wajenge nyumba ya Bwana. Ukisoma hapa unaona ule msingi bila kupandishwa ulikaa miaka 16, na kulikuwa na miaka miwili ya kuhamasisha, kuinua mioyo ya watu warudie tena kazi ile. Kwa ukijumlisha na ile miaka miwili, maana yake ujenzi ulisimama kwa miaka 18. Ujenzi wa Mungu ulisimama kwa sababu tu unapisha ujenzi wa watu. Kwa hiyo Mungu alipigwa stop ili watu wajenge kwanza, halafu yeye baadaye ndio akumbukwe. Kwa nini nasema na wewe maneno haya? Nasema na wewe maneno haya kwa maana nzuri kabisa ufahamu kwenye Biblia hiki tunachotaka kukifanya kipo, na uone mifano katika Biblia wenzetu waliposhindwa kufanya nini kilitokea. Inawezekana uko hapa sasa hivi unahitaji maombi ya kukwamua uchumi wako, unahitaji maombi watoto wako wabarikiwe, unahitaji maombi ya kukutoa kwenye magonjwa, unahitaji maombi ya kukuinua, unahitaji kufika kwenye hatima yako, lakini kumbe hujui utoaji wa sadaka kinaweza kuwa ni kikwazo kimojawapo kinachoweza kukukwamisha wewe usifike kwenye hatima yako. Fuatana na mimi. Ukitafakari mahali tunaposoma kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, watu hawa waliona wakati ule walionao si wakati wa kufanya mambo ya Mungu, ni wakati wa kufanya mambo yao. Okay, ngoja nirudi kwenu. Kwa mawazo yako, unaona ni wakati gani wa kufanya mambo ya Mungu? Kuwa na harambee, kumtolea Mungu zaka, kumtolea Mungu kwa uhalisia. Unaona ni wakati gani? Ni wakati utakapomaliza kujenga nyumba yako? Ni wakati utakapokuwa umefungua duka lako? Ni wakati gani? Kwa hiyo unaweza ukawacheka hawa, unaweza kuwa na wewe unawaza kama hawa. Walisema, unasema huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Na Mungu anawaambia, je, kama si wakati wa kujenga Nyumba ya Bwana. Ndio wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba za mapambo, wakati nyumba. Kwa hiyo unaona Mungu ni kama anagombania na watu waliowaumba mwenyewe, wanagombania wakati wao, wanafanya mambo yao, Mungu anataka wafanye mambo yake, na watu wanasema huu si wakati, na wamesimamisha mambo ya Mungu kwa miaka 16 ili mambo yao yafanikiwe. Hivi wewe umesimamisha zaka ya Mungu kwa miaka mingapi ili mambo yako yaende? Kuna watu mko hapa, ukiangalia bahasha yako na mshahara wako ni vituko. Kwa nini umesimamisha hautoi zaka? Sio kwa sababu una hela, ni kwa sababu una mambo yako unataka yaende. Yakienda ndio urudi kwa Bwana umwambie sasa naweza kukutolea. Kwa hiyo na Mungu mnanyang'anyana wakati, na wewe kwenye wakati huo unataka ufike kwenye hatima yako, na yule unayetaka akufikishe kwenye hatima una mgogoro naye. Wapi? Kwenye eneo la matoleo. Ngoja niwakumbushe, labda nyewe mmesahau. Sisi tuliweka malumalu hapa mwaka wa ugonjwa wa ajabu ulipoingia nchi, si mnakumbuka? Yaani ile imetangazwa kuna COVID, sisi ndio tumeanza kuweka tiles hapa, na tulianza kwa kujisukuma. Watu wanawaza social distance, na mimi niliwahi kutwangiwa simu kwamba waumini wanasema kwa nini wakati huu ni wakati wa ugonjwa na hatujui itakuwaje, halafu wewe unawahamasisha badala uwaambie watunze hela kwa ajili ya ugonjwa. Saa hii unawaambia wanatengeneza, tunasikia wanajenga malumalu huko. Na wakati huo nikiwa mchungaji shemasi, ndio hivi nilikuwa shemasi, si nilikuwa bado hata sija shemasi, si nilikuwaje, nimesahau. Ndio wakati huo tunapambania, najaribu kujisukuma polepole, lakini watu waliona sio wakati sahihi. Haleluya, haleluya. Kwa nini sio wakati sahihi? Wanaona ni wakati sahihi kwenye mambo yao, lakini si wakati sahihi kwenye mambo ya Mungu. Na ndio maana pamoja na kuwa hujawahi toa zaka, lakini mambo yako unapambania yaende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho unakiona kwenye maandiko haya, unawaona watu hawa hawaoni umuhimu wa kufanya mambo ya Mungu. Hawaoni, yani wakilinganisha mambo yao na mambo ya Mungu, wanaona mambo yao yana umuhimu kuliko mambo ya nani? Ya Mungu. Na ili mambo ya Mungu yawe na umuhimu kwako, hautakiwi kuwaza kama mko wengi, hautakiwi kuwaza kama tu muumini. Unatakiwa uwaze wewe na Mungu, ufikirie unawekea muhimu kiasi gani mambo yanayogusa Mungu, yanayohitaji fedha, yanayohitaji muda, yanayohitaji nguvu, yanayohusiana na Mungu, unayapa kipaumbele kiasi gani? Kama nyumbani kwako unataka kuwe na garden, kama nyumbani kwako unataka kuwe na maua mazuri, kama nyumbani kwako unataka kuwe na viti vizuri, kama nyumbani kwako unataka kuwe na quality, ni kwa kiasi gani kwenye umuhimu huo unaowekea mambo yako unaweza kuwekea mambo ya Mungu? Kama mambo yako unaweza ukaingia kwenye madeni, kama mambo yako unaweza ukakopea, ukitaka mpango wako unyooke utanyoosha, kwa sababu unawekea umuhimu. Unawezaje kuweka umuhimu huo kwenye mambo ya Mungu? Tukiweka mizani kwenye mambo yako na mambo ya Mungu, upi unaenda chini? Fikiria hivi, Mungu naye ajiweke bize, asikuokoe na ajali, hata awaze hivi nimpe oksijeni au nisimpe. Yaani huyu anayefungulia huko oksijeni aseme leo nimechoka, Tuko busy huku, ngoja tuache kidogo. Fikiria Mungu naye aamue kukuleft, aamue kukuwekea ziada. Na unaona magomvi yaliyotokea baada ya hawa watu kumuona mambo ya Mungu ni ziada kwao. Yaani kuna watu mko hapa, hata sadaka, hata namna unavyomwabudu Mungu ni ziada. Yaani totality masuala ya Mungu kwako ni nikipata nafasi nitafanya. Na unajitahidi sana kutafuta kukosa nafasi. Na ndio maana unauona ugomvi wa Yesu kwenye swala la sadaka, alipolinganisha sadaka ya mama yule mjane na sadaka ya matajiri. Kwa sababu shida yake si tu matajiri walitoa sadaka, lakini shida yake walitoa sadaka isiyo muhimu. Waliweka vipaumbele vyao, vilipoisha ndio wakasema na hii nayo ziada. Fikiria kwenye mambo yako, kuna wakati unawekea umuhimu kwenye mambo yako mpaka watu wanakusuta una madeni, lakini haujali. Unasema maadamu nimefanikiwa nitapambania. Na mimi nawapa pole sana, hasa wanangu nyinyi ambao si vibaya, lakini tuna watu hapa Mungu amewapa neema, mnafanya biashara, unachukua mkopo wa milioni 20, haujawahi kutolea zaka, umefanya mambo yako umemaliza. Hakuna siku hata unawaza juu ya Mungu. Hata hakuna siku unasema sasa okay, nimechukua hii milioni 20, acha nichukue hizi milioni 2 zikakimbize kitu kanisani. Aidha umejengea tu, aidha umefanyia mambo yako fulani. Nataka nikwambie mimi leo, mimi ndio mchungaji wako, naijua Biblia. Unaingia kwenye ugomvi na Mungu kwenye hicho unachosema na ndio kwenye hicho unachofanya, na ndio maana Biblia iko wazi. Biblia, wacha mimi naweza kukutia moyo maana nakuogopa, si ndio? Labda itokee na kuogopa na kuhurumia, ni mwanangu, naishi kwenu, lakini Mungu si hivyo. Biblia, neno la Mungu liko wazi. Mungu ataingia na wewe kwenye mgogoro, sio kwa sababu unaomba sana. Anakuuliza kwa nini hutoi zaka? Anakuuliza kwa nini uniheshimu? Angalia, mimi nasema utapata fedha, lakini na hata huo mshahara, hiyo faida ya dukani kwako, hiyo faida ya kwenye mifugo yako, ukipata unaitia kwenye mfuko uliotoboka. Nataka niwaambie nyie watu, hebu pima juhudi ulizonazo, pima na matokeo. Unaviona vikwazo vya wazi wazi, kwa sababu huu ulimwengu ukitaka kuvuka, ukitaka usogee kiuchumi, lazima ukubali ufuate kanuni, aidha ya ulimwengu wa roho wa Mungu tunayemwabudu, aidha ulimwengu wa roho wa mashetani. Hauwezi kusema mimi niko kawaida. Hakuna mtu wa namna hiyo, otherwise hautaona mafanikio. Sasa maneno ya Mungu hapa mimi yananitisha sana, yanasema wanakunywa hawajazwi, eh? Wanavaa manguo hawapati joto, na unajua ile injini ya baridi. Kwa hiyo walikuwa wanajishonea makoti ili wasipate limonia, wasipate kifua kikuu. Shida inabaki pale pale. Kwa nini? Kumbe Mungu amekasirika juu yao. Amekasirikia nini? Amekasirika kwa namna ambavyo wanashindwa kuheshimu, kumpa sadaka ili Mungu arejeshe mahusiano. Tena wanashindwa kumpa sadaka wakati walikuwa watumwa. Ingewa discipline kwamba sasa lazima tuonyeshe heshima mbele za Bwana, lakini walikuja Israeli wakasema acha tufanye mambo yetu kwanza. Halo, halo, mambo yetu oye! Yaani kuna mtu hapa anatia huruma kwenye mambo ya Mungu hujawahi ona. Kwenye mambo ya Mungu mkono wake ni mfupi hujawahi ona. Lakini ukikuta mambo yake yanavyoyachakarikia atafight. Na mimi nataka niwaambie mambo hayo, watu wa namna hiyo sio nyinyi tu, tuko hata watumishi. Unapambana na mambo yako, kanisa, mambo ya Mungu kwako ni ziada, ni ziada.
Kipindi cha Jumatano niko busy na mambo yangu. Kipindi cha Ijumaa niko busy na mambo yangu. Tunakutana Jumapili hapa nimechoka. Lakini tunatengeneza ugomvi na Mungu. Haleluya. Lakini pia ukisoma maandiko haya, kitu cha tatu unachokiona, unaiona dharau ndani ya Wayahudi juu ya mambo ya Mungu. Wamepata, sijui walipata wapi ujasiri, wanadharau. Ngoja nikwambie kidogo hapa, sijui nije hapo. Hivi unasikiaga wale watu wanasema, yani bwana, yani mchungaji wetu kwa vile ni kijana kijana anapenda vitu vizuri, angalia sasa hivi anataka hata awe na gari. Yaani mchungaji bwana huyu, angalia anataka nyumba kali iwe nzuri na malumalu. Yaani jamani singetosha tu. Yaani kuna watu wakiwazaga vitu vya Mungu wanawaza viwe low. Wanawaza viwe loko kabisa. Yaani wanatamani akiona mtumishi anashona vilaka, mtumishi ana hali mbaya, ana njaa, amechoka choka, anasema oh haleluya, ndio mbinguni tutafika sasa. Yaani watu wakipita kanisani, mtu mmoja aliwahi kusema ukipita kwenye makanisa ya Anglikana utajua tu kwamba hii KKKT, hii Anglikana, hii RC, kwa sababu wanapenda vitu vya kanisani viwe vimechoka choka. Mtu nyumbani kwake ana garden nzuri, nyumbani kwake anafanya vitu vizuri, lakini huyu huyu tukimuita kwenye kikao awaze juu ya mambo ya Mungu, wala msiwashe generator acheni tu, awaze juu ya Mungu. Unasikia anasema sasa unajua tungeweka tu hapo mlango wa mabati hapo, kwa nini tunaweka milango mikali mikali? Kwa nini tuweke geti hapo? Ukisikia kwamba tunaweka mlango wa aluminium chumba cha mchungaji na vyoo vile, anasema pazia linatosha hata bila single. Kwanza kwa nini single? Mchungaji tu na watoto walale chumba kimoja, maana nyumba ikiwa haina single, siko chumba kimoja. Na angalieni, kuna nyumba za kwetu zina hali hiyo mpaka leo. Nyinyi tulikuwa Wakristo wote tulikuwa parish moja na Kibaoni. Ile nyumba imejengwa mwaka gani? Lakini sisi Wakristo tunaona ni sawa. Lakini tembelea nyumbani kwa waumini. Mtu mmoja tu hajafika miaka 50 amefanya mambo makubwa tayari ya kwake. Na kila siku anawaza, anahitaji awe na taa nzuri, anahitaji awe na meza nzuri, anahitaji awe na makabati mazuri, anahitaji awe na vitu vizuri. Nitawaambia leo kitu. Miaka fulani hivi wakati tunafanya hapa, maana tulianza na madhabahu hapa, tukapiga malumalu. Nawakumbusha tu. Nikanyanyua hivi. Nilipoona somo halieleweki, nikaita watu kama watatu hivi, na mimi mwenyewe nilikuwa wanne. Wao walifanya, tulipofika kwenye member nguvu zao ziliisha. Kwa hiyo mimi nilisupport hii hapa. Tukaweka na hizi hapa hizi, tukaweka. Alafu watu wakaniambia, "Yaani mchungaji sasa amejipendelea." Maana huku ndo kulikuwa nani? Sema amejipendelea. Alafu tukaja tukafanikiwa tukatandika huku. Alafu tukabaki ofisini kwangu. Siku moja nikapeleka wazo, jamani sasa ofisini wakasema, sasa mchungaji wewe tulia. Watu tunajua walisema unajipendelea, tulia. Na nilitulia, sema jana nilitulia. Mliwahi kunisikia tena nasema juu ya ofisini mpaka neema ya Mungu. Lakini haya ni mawazo. Sikia niwaambie Wakristo, ni mbaya sana kudharau, kwa sababu hiyo unayotaka kuonyesha ni dharau. Kama wewe una quality unayoifahamu, hii ndio quality. Kwa nini tukikuita kwenye kikao unasema kinyume na quality unayoijua? Kwa nini unatushauri tutafute tiles ambayo unajua imepitwa na wakati? Kwa nini unatushauri tufanye mambo ambayo ni low standard? Maana yake kitu kilichoko moyoni mwako unadharau mambo ya Mungu. Kwa nini unashindwa kutushauri tuweke garden kanisani? Nyumbani kwako hakuna? Ni kwa sababu unaona mambo ya Mungu. Acha kwani? Unaelewa ninachosema? Nisikie niwaambie sasa, ndio utaratibu wa Mungu. Ndio maana katika nchi wote hatuwezi kwenda Ikulu, lakini sisi wote tuko Ikulu, si ndio? Ukimwona Samia Ikulu, ni wewe uko wapi?
Manake yule hayuko pale kwa ajili yake, yuko kwa niaba ya wananchi. Sasa kwa bahati mbaya ndio imetokea, Mungu ndio ameniamini sasa ndio pasta na mwakilishi, na wenzangu hao ndio tunawakilisha mbinguni. Sisi tukipigika mbinguni wamepigika, si ndio? Tukikaa kwenye nyumba ya ajabu mbinguni wanakaa kwenye nyumba ya nini? Hasira ile haiji kwetu tu, na sisi tukiwafikirisha nyie vibaya, mkafanya vibaya kwa Mungu wenu, shida itakuja juu yenu na itakuja juu yetu pia. Haleluya. Nasema haleluya. Amen. Unasikia tu hata nani? Yaani jamani mwe na wachungaji wote, lakini nikiwa na Chisongela na kwa bahati mbaya sasa sihami mpaka mambo yanyooke. Yaani siku nikihama mmeshashika moto, hamwezi tena kufanya vitu vya ovyo ovyo. Jipigieni makofi, haleluya. Unajua nyie, sizeni waambie, kuna wakati huwa ninatembea na hii mic nikienda kwenye huduma. Kuna mahali kama panne hivi nimefanya huduma na hii mic. Sikuondoka pale mpaka wamenunua. Lakini nikasema, mchungaji anajitembelea. Hapendi hata kushika mic. Mimi naulizaga, yaani DJ tu wa kina Diamond Platnumz ana mic nzuri eti kuliko sisi. Alafu nyinyi mnapata wapi ujasiri wa kuona ni sawa mtu apande ndege, anunue ndege yake binafsi ya kwenda kufanyia uzinzi Dubai, ila kanisa lisiwe na vitu vizuri? Nyinyi mnapata wapi huo ujasiri? Hivi hamjui kwa Mungu ndio kunatakiwa kuwa na vitu vizuri? Si mjipigie makofi sasa. Wengine sasa hivi mnasikia huruma, mnasema mchungaji huyu jamani atatoa damu mwaka huu. Hamfi, mtabarikiwa, sema amen. Haleluya! Piga makofi ya kueleweka wewe. Yaani ni bora ukavunje kibubu uzilete zote kwenye nyumba ya utumishi. Una akili, jipigie makofi. Kuliko hivyo unavyohangaika kwamba sherehe ya mwanangu sijui kapata komunio, na zingine sherehe mnafanya kuzitafutizia. Alipata darasa la 7, sasa hivi sasa niliweka pause kidogo, niliweka pause. Sasa hivi sasa ndio vikundi vimeshika moto. Nilikuwa naongea jana na watoto wa majibu pale sekondari. Nilikuwa nawaambia namna dunia ilivyo ngumu. Kwa mfano, mtoto amemaliza shule ya msingi, anajiandaa akawe daktari. Kwenye sherehe yake, badala awekewe watu waliofanikiwa, wawekewe hata movie za kuonyesha madaktari na nini, anawekewa hani. Kwa hiyo wewe anaenda kwa hani. Hivi unaelewa? Dunia imedata. Mtoto anayejiandaa kwenda kuwa jaji, kwenda kuwa daktari, kwenda kuwa mtu mkubwa hapa duniani, kuwa waziri, kwenye sherehe yake ya darasa la 7 amevalishwa bisketi, anacheza hani. Na Mkristo yuko hapo. Sasa hayo mambo yanatakiwa yafanywe kwa ubora eti kuliko kanisani. Hello? Hello? Hivi nyie wakati mwingine mnisaidiaje nisiseme mambo mengi sana, mwe mnanizoom tu moyoni kwamba sasa hivi mchungaji anataka kusema lile, baba usiendelee, tumekuelewa. Haleluya.
Amen.
Si mnanizoom? Namwambiaga Mungu, wacha tu nyinyi mniangaliaje vizuri, kwa sababu zile nyakati zangu nitakapokuwa tunabadilisha ndege, kwa sababu nitakuwa nabadilisha, sijatua na tiketi nyingine, hamtaniona. Mniangaliaje vizuri. Mimi ni mmoja ya watu ambao ninaamini vitu vizuri vyote vinatakiwa viwe vya Bwana.
Amina.
Yaani mimi naamini kuwa na mimbari ya dhahabu tu ndio sawa. Haleluya.
Amen.
Ndio sawa.